Mbinu ya malaria chini, na pia tuna tafuta kuleta as a strategy ya malaria, na vile vile kuangalia zile breeding sites za malaria kutumia kama ile maji na pia vile other fumigation, kufumigate ambao sana huka na hizo zinafanya watu.
Daktari, takwimu ama idadi ama nambari zikoje za maambukizi ya malaria nchini Kenya?
Nchini Kenya, we are talking about a prevalence level of 8%, but Siaya as a county has a prevalence level of 27%. Though as a county we put in several strategies. You remember in 2010, we were at around 38% prevalence level, but currently as we speak, we are at 27%. So there's a lot of progress that has been made currently, and by putting in several interventions, then we do believe that we are going to reduce this particular prevalence level to, of course, even less than 10%.
Mbali na Siaya na Mombasa, mapwani kwa ujumla, ambako wengi sana huingiwa na hofu wanapotembea kwa mujibu kwamba kumesemekana kuna viwango vya malaria vya juu, ni kaunti zipi zingine ambazo labda hatuzifahamu lakini tunafaa tukitembea kule tuwe makini kwa mujibu wa maambukizi ya malaria?
Sana sana ni kaunti zile zina fall kwa the former lake region counties, of course na a little bit on the coastal counties, kwa sababu tunaangalia the breeding sites za mosquito sana sana na kuangalia also the aspect of us having large water bodies, kama vile tunaongea about county kama Kisumu, county kama Homa Bay, county kama Migori, county kama Vihiga, county kama Siaya, of course, where we are. And of course, other counties that also have breeding sites are not largely connected to the large water bodies that we have.
Daktari Odhiambo, kuna hii dhana kwamba umbu unaosababisha malaria unapatikana maeneo fulani fulani. Kunao wanaamini kwamba Nairobi malaria haina. Je, hii dhana ni ya ukweli ama ni dhana potovu?
Lazima tujue ya kwamba watu hutembea kutoka mji zingine wakienda hata hadi Nairobi ama hata hizo mji zingine ambao hazina malaria. Ya maana ni kujua kwamba tunaweza kuwa na umbu ambao zinaweza transmit malaria, but due to the fact that unatoka mahali ambao ni endemic, then the malarial parasite iko katika damu yako, na ukipatikana na umbu na watumie hiyo damu yako, then there's a higher likelihood of you being able to transmit malaria to those even people who are staying in the counties that we presume not to really have a higher prevalence of malaria. Now, being that we have an endemic zone within the country, then there's just need of us to be able to be on the lookout.
Ha. Kwa hivyo tusemeje kuhusu Nairobi? Ina malaria ama haina kwa mujibu wa dhana za watu?
Nairobi pia ina malaria, ni tu the percentage ya malaria prevalence within Nairobi is lower compared to these other lake regions and of course other regions where we have the breeding sites of these mosquitoes that are causative of agents of malaria.
Na shukran sana. Huyo ni Kennedy Odhiambo, daktari mtaalamu wa maswala ya magonjwa yanayoambukizwa na wadudu haswa malaria ambayo inaambukizwa na mbu kutoka kaunti ya Siaya, ambapo kutakuwa na hamasisho na vilevile maadhimisho na sherehe za hii siku ya malaria duniani. Asilimia 70 ya watoto wako katika hatari ya kuambukizwa malaria humu nchini Kenya, huku viwango vya maambukizi vikiwa katika asilimia 8 kote nchini. Tumemalizana na huyo daktari, lakini nitakuwa nachukua jumbe zako vilevile. Tuambie tu namna gani unahisi kwamba Kenya, Afrika imepiga hatua namna gani kupambana na malaria. Tayari chanjo imetoka kule Malawi, itafanyiwa majaribio hapa nchini Kenya kunako mwezi ujao. Nachukua pumziko fupi kidogo, lakini usiondoke, nitarejea. Kumbuka vilevile hii ni wiki ya